Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara na wakazi wa Vingunguti, Kiwalani, Viwandani kuelekea Bombo wameiomba serikali kujenga barabara hiyo kwa kiwango cha zege ili kuondokana na adha ya malori ya mizigo makubwa yanayoingia eneo la bandari kavu na viwandani. Wakizungumza na Kurasa, wamesema kila leo barabara hiyo inabomoka kutokana na ubora wa barabara inayojengwa, hivyo kuomba sasa kujenga barabara ya zege kumaliza adha hiyo iliyopo kwa sasa.
Kwa maana hiyo barabara hii imetengenezwa tangu enzi ya Kikwete nakumbuka. Inachimbika, inafanyaje, na hapa zinapita gari nzito. Gari zinazopita hizi ni tani 30. Lakini inavyoonekana kwa ilivyojengwa kiwango chake haiwezi kuhimili tani 30. Kwa maana hiyo kila wakija wakiziba viraka haipiti hata miezi miwili mitatu inachimbika.
Hata mtu kusema kwamba nikimbia Vingunguti chap chap haraka haraka nikafanya shughuli yangu mara moja inashindikana. Sasa tunaomba msaada wenu. Wakamateni hawa wenye viwanda, wapeni utaratibu, kwa sababu barabara hii ilitokana na msaada na mbunge wetu wa mwanzo kabisa, mama yetu mmoja alipigania bungeni mpaka tukapata barabara hii. Sasa hata hizi barabara tulizowekewa na DMDP nazo zimekuwa tatizo, wanatuharibia mtaani huko.
Magari makubwa ya kwa Mohamed na wale wanaingia bandari. Maana magari yanaingia bandari yanasababisha kuwa na foleni sana njia hii. Sababu foleni inaweza ikaanzia mwanzo kule mpaka maeneo ya Mchicha. Kote kwa kuna foleni. Tunapata sana shida. Na chengine barabara hii ina mashimo. Changamoto kibao tunazo na barabara hii mjomba.
Tuendelee na Kurasa. Mamia ya wananchi wa mji wa Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara wamejikuta wakiacha shughuli zao na kufuatilia michezo ya pikipiki kwa masaa kadhaa, hali iliyoleta taharuki kwa baadhi yao kutokana na namna michezo hiyo ilivyokuwa ikichezwa. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wameshauri kuwa ni vyema michezo hiyo ikachezwa maeneo maalum tofauti na barabarani ambako kila mtu anapita, kuepuka ajali zisizo na maana.
Kwa sababu hapo mtu unahatarisha maisha, unaweza ukaanguka ukapasua kichwa, unaweza ukavunja mguu. Sasa mfano kama hivyo watu wengi wamejaa hivi, unaweza kupitia watoto ukawakanyaga, inakuwaje? Hii michezo mimi siipendi. Ila nikawa tu nimesikia kwamba sijui wanatangaza biashara pikipiki zilizokuwa zinataka kuuzwa, lakini mimi sijaifurahia kwa kweli.
Kwa michezo kama hii mimi naiona ni michezo mizuri sana, kwa sababu kama ulivyoona, nadhani watu walikuwepo wengi sana hapa hivi kwenye hilo tukio, wakati wanaangalia watu walikuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha watu wengi, na mimi nadhani.
Wao wameiva kimazoezi, kwa hiyo kwa hilo halina shida kabisa. Ni kazi ambayo wanaiamini, ndio maana wanafanya kwenye macho ya watu wengi wakiwa na uhakika na hii kazi. Hamna kuhusu kwa ujuzi walionao, sihofi, yani sihofi hiyo ajali kwamba wanaweza wakafanya chochote kile kikaleta madhara. Wako vizuri yani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Tegeta Pwani kwa kushirikiana na wananchi inatarajia kuanza ujenzi wa jengo la ofisi ya serikali ya mtaa na kuondoka kwenye jengo la kupanga ambalo limekuwa likitumika kwa miaka yote ya tawala za wenye viti waliopita. Ujenzi huo unatajwa kuwa utawezesha wananchi kupata huduma kwa ufanisi zaidi kuliko hivi sasa, kwa kuwa kutakuwa na vyumba maalum vya kuhudumia matatizo yanayohitaji faragha kama ukatili wa kijinsia.
Kiukweli kabisa imekuwa ni fedheha kwa sababu ni mtaa mkubwa kwenye kata yetu ya Kunduchi, lakini tumekuwa tukipanga ofisi za hizi za serikali za mtaa, lakini kulingana tumempata mwenyekiti wetu Ivod, kiukweli amekuwa na msaada mkubwa sana na kuamua kujenga ofisi mpya ni jambo kubwa sana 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 sana.
Kwenye ramani hapa tuna ofisi ya mtendaji kwenye hili jengo, tuna ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tuna ukumbi wa mkutano, tuna eneo la reception na tuna eneo la vyoo mle mle ndani. Kwa hiyo ukiangalia approximately hili jengo litatugharimu karibia milioni 100 katika kulijenga, ambapo wananchi watapata huduma nzuri, safi na salama na watarizika.
Ya maana hii tunakwenda kuipunguzia gharama serikali, na haya ndio malengo ya mama, kuona kwamba tunapunguza matumizi yasiyokuwa na lazima. Kwa mfano, serikali ya mtaa kupanga ni aibu. Viwanja viko vingi, serikali ya mtaa tunaanza kuwa tunalipa kodi, na ilifika kipindi fulani hata kutopata viongozi waadilifu, kodi inapotelea njiani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa kwa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.